Is just the start of something very special.
Against Mamadou Sy for Algeria to stay in the penalty shootout. And it is Senegal who claim the title as Guendouzi strikes the woodwork.
You don't want to miss this classy treat, live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ama ukipenda majadiliano ya moja kwa moja. Siku hii ya leo tukiliangazia suala nzima ama mada kuu ambayo ilikuwa imerejea rejea ama imegonga vichwa vya habari kuhusiana na ukatili wa kijinsia ambapo vimeshuhudiwa katika taasisi za elimu ya juu. Ni nini hasa kinasababisha na ni nini tunaweza fanya kama taifa ama kama jamii la nchi ya Kenya ili kukomeza ukatili huo wa kijinsia. Mtazamaji, kunisaidia kudadafua kwa kina, ninayo wageni wawili ambao watakuwa watanisaidia kuzungumzia mada hii ya leo. Alice Mkamgaga ambaye ni mwanaharakati wa haki za kiafya za ujinsia, karibu sana kwenye studio zetu Alice. Na pia Najma ambaye amekaa karibu yangu anayefahamika kama Najma Ilma ambaye ni mratibu wa mipango shirika la Youth Care Africa. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Shukrani.
Na mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBC Channel 1, kule mtandao wa X @KBC Channel 1, na kwangu ni @Khalid Abdullahi. Susan Thuku atanisaidia kupeperusha kipindi hiki kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja nataka nianze kwako Alice. Unahisi ni nini hasa inachangia sana ukatili wa kijinsia katika taasisi za elimu ya juu? Nini hasa unahisi inasababisha visa hivi viwe mingi sana ama viwe vimeripotiwa mingi sana kwenye taasisi zetu za elimu ya juu?
Asante sana kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Alice Mkamaganga na mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Amref. Nafanya shahada yangu ya kwanza katika afya ya jamii ama ukipenda community health. Niko katika mwaka wangu wa mwisho na kando ya elimu mimi ni mtetezi wa haki za vijana sana sana kwa maneno ya kiafya. Sasa kulingana na swali lako, nini ambacho kinachangia kwa visa hivi vya ukatili wa kijinsia? Jambo la kwanza ningependa kusema ni kuwa kuna mabadiliko ya kiuchumi na pia masuala ya love triangles na pia maneno ya kifedha, wale wenye wanatoka katika manyumba ambazo hawajiwezi. Ndio maana sasa wanalala na labda hao wahadhiri wao ama wafadhili wao wa kifedha ili waweze kujikimu kimaisha.
Na nikuje kwa Najma. Alice ameligusia suala la mapenzi kushuhudiwa katika taasisi za elimu ya juu. Tumepata tetesi kwamba visa vya mahusiano wa mhadhiri na msichana ama mwanafunzi ili ampatie alama nzuri na baadaye mambo ikienda mrama ama aanze kupasua mbarika, masala yanaenda kwenda kombo. Unaweza lizungumziaje swala kama hili?
Naam, kwa majina naitwa Najma Ilma, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Amref na shughulikia katika shule ya uguzi, na kando na hayo pia niko katika sekta ya uharakati. Jaribu just kujinsia kuzungumza jinsi kuhusu jinsi tunazo hakikisha wanawake au kila mtu katika jamii anapata haki yake. Na kitu ambacho naweza sema kuhusu jambo la sisi kutaka kupata alama katika shule ya rather katika chuo vikuu kupata alama unachangia, manake mtu anapata vile Alice amesema, tunatoka katika jamii tofauti, na mtu akifika shuleni anaangalia, manake mamangu ameniambia anataka nipate alama fulani ndipo sasa nipeleke pahali fulani, ama mamangu anataka nipate alama fulani ndio maana nimfurahishe. So unapata wanawake au wanafunzi wanajihusisha na waadhiri wao Ili wapate alama hizi. Lakini inafika wakati maanake unasikia mimi pali imefika nataka kuacha jinsi ninavyofanya, maanake mapenzi haya si ya usawa. Sasa unapata wanafunzi hawa wanajihusisha kila wakati inafika mimi nataka kuachana na mambo ya mapenzi na walimu. Walimu wakiona hivyo, manake wanaogopa nikimwacha Alice ama nikimwacha mwanafunzi fulani, lazima kile ambacho nimekuwa nikifanya kitakuja kwa wazi. So unapata walimu hawa wanapenda kuwatishia ama unafanya wanafunzi hawa wanakosa kuja shuleni hadi manake wanajua nikishajihusisha na mambo haya, ikishakuja kwenye wazi, wanafunzi watanifikiriaje mimi?
Naam.
Maanake nimekuwa nikipata alama nzuri kila wakati, then unapata tu alama zishaanza kupungua. So unapata hao wanafunzi wanaanza kuwa na msongo wa mawazo kila wakati.
Naam.
Unapata maybe alama zao za shusha, wanaanza kujitenga na wanafunzi, au saa zingine unapata sasa vifo hizi zinakuja kutokea, maanake unapata mwanafunzi amekataa kujihusisha na huyu mwalimu. Naam.
Naam. Kuna swala ambalo ulilozungumzia, mtu anajihusisha, anajiweka katika nafasi fulani, lakini baadaye anaona sivyo, ndio anakuwa na msongo wa mawazo kama ulivyosema. Nataka nije kwako Alice, unaweza msihi nini mwanafunzi kama wewe ambayo labda anajihusisha katika mazingira kama haya?
Mimi kitu naweza sema kwanza kwa mwanafunzi akijoin first year, usijihusishe kabisa, kwa sababu kwa afya ya kijamii watu nasema prevention is better than cure. So kuliko ungoje usipitie shortcut, heri tu ufanye nini, soma, fanya mitihani zako upite. Lakini kwa ule mwenye ashajiweka kwa situation kama hiyo, naweza sema ni ngumu kusema ukweli, kwa sababu wajua kama mwalimu yeye mwenyewe ataona kama ni msichana sasa na nimejihusisha na mtu kama wewe na wewe ni mhadhiri wangu. Wewe kama mwalimu utaona nikiachana na Alice anaweza enda aseme, akisema nitapoteza kazi.
Naam.
So heri Alice akuwe nani, sacrificial lamb. So mimi kama mwanafunzi labda utaniekelea kesi ikuwe labda utasema mimi ndo nakusumbua, lakini ilhali ilikuwa tofauti, kesi haikuwa hiyo, ni wewe ulikuwa nitaka. Sasa ukijipata kwa situation kama hiyo, kusema ukweli hata kwa shule yenye niko huwa ni ngumu sana, kwa sababu utapelekwa kwa disciplinary committee, na ukipelekwa kule sasa, wewe kama mwanafunzi, mara nyingi mwanafunzi ndo huwa ana suffer the consequences. So ni jambo ngumu sana, heri tu ukose kujihusisha na maneno kama hayo.
Naam. Ni wazo ama fikra nzuri sana. Ni kwako Najma, kuna swala hili naona tetesi inaenda kwa mhadhiri ama unaona shida ni wanafunzi, nyinyi wanafunzi?
Nitaanza na kusema uhuru wa haki au ridha kutoka pande zote. Nikisema najihusisha na mhadhiri wangu, nilifikiria kama Najma anataka kwenda hivi. Alice aliniambia, Najma ukienda hivi lazima utapata 1 2 3. So nikiamua kwenda na mhadhiri wangu lazima najua kitachokinipata mbele. So nikisema naenda hivi, naenda vile, mimi mwenyewe ndio nimefanya maamuzi. Mwalimu akiniambia Najma nataka ufanye hivi na vile, bado yeye ameniambia nifanye. So nikijipata katika situation kaa hiyo, ni sisi wote tumecontribute. Lakini unapata wakati mwingine mwalimu anaweza kuwa anataka kunihusisha mimi kimapenzi, lakini mimi naye naangalia, nikienda kumwambia Alice, Alice atafikiria hivi na vile.
Naam.
Nikimwambia Alice, Alice ataenda kuambia wenzangu, na kisha hapo definitely inapata CV yako shule ishaharibika. So unapata sometimes ni wewe mwenyewe unajituma ama sometimes situation na kupata, lakini unashindwa nani utamwelezea. Maanake unapata some situations in university zingine ama chuo vikuu vingine, watu hawana namna au jinsi ya kwenda kujieleza kwenye counselors ama watu kadhaa katika shule ambao wanaweza msaidia na mawazo au na fikra katika sekta kama hizi. Naam.
Naam, swala la watu katika vyuo vingi kuogopa kujieleza ni swala ambalo kwa kweli linarejelea rejelea mara mingi, na kila mmoja huwa anaogopa apate ile tunasema unyanyapaa. Lakini katika vituo ama chuo ambavyo muko sasa hivi kunazo sekta ambayo inahusiana na masuala kama haya ambayo unaweza unapeleka lalama zako ndio waendeleze uchunguzi kabla ukatili kama huu ufanyike. Alice.
Hilo ni wazo zuri kwanza umelileta. Kitu mimi naweza sema Kwa hizi vyuo vikuu zenye tuko, sheria zipo, lakini kutekeleza hizo sheria ndo huwa ni ngumu. So unapata kama mimi nijipate kwa situation kama hiyo, kitu ya kwanza kuna hiyo hilo swala la unyanyapaa. Nikienda pale kujieleza kwa hii society yetu ya Afrika, wanawake huwa tunaonekana kama viumbe duni. Na hata kama nililala na huyu mwalimu kweli, sheria haita align na yeye, itani implicate mimi. Na sasa siwezi sema huwa kama haki huwa inatendeka, kwa sababu waona sasa jamii tayari ishaniona kama mwanamke duni. Na pia siwezi jieleza, ama hata nikijieleza hakuna hatua itakayochukuliwa. So heri uavoid hiyo situation. Na pia kitu naweza sema pia serikali zetu zenye kama hii ya Kenya sasa, kuna hii aspect ya kutengeza sera. Wanapounda hizo sera, utekelezaji ndo huwa ni shida. So kutekeleza hiyo sheria ikianzia kule kwa serikali ishuke hadi kwa governing body ya institution, jamani, wale walio pale kwa hiyo managing committee inafaa watekeleze hizo sheria. Kama ni mwalimu na mwanafunzi wote, si mmoja, isiwe ni mwalimu peke yake na isiwe ni mwanafunzi peke yake, kwa sababu at the end of the day watu wasema haki lazima itendeke. Na sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma.
Kabisa.
Hey.
Naam, Najma, ungeongezea nini kuhusiana na hilo swala, kwa sababu Alice ameligusia mambo matatu muhimu? Naam.
Napenda jinsi Alice alivyosema kwamba sheria ipo, lakini utekelezaji ndio shida. Na ukiangalia wanaohusika na kuunda hizi sheria na sera tofauti tofauti, wakati mwingi vijana hawapo. Ukiangalia katika vyuo vikuu, sisi ndio tunapata shindikizo, rather sisi ndio tunapata shida kutoka kwa utekelezaji wa haki ya wanawake au wanafunzi kutokea sekta zote. So kutoka kwangu ningependa kusema kwamba tunapounda hizi sheria, let us have vijana katika hizi sekta. Mkikuja na sheria lazima mkuje katika university ama chuo kikuu chochote, mwangalie ni nini kinachokumba hii shule, ni nini tunaweza jofanya ambayo tutaleta kitacho improve ama kitaleta difference katika society.
Naam.
Yeah.
Naam, swala la uhamasisho katika vitongoji ama katika vyuo vikuu tofauti na kuhamasisha msichana ambaye amejiunga tu sasa hivi na chuo kikuu, ni nini hasa mnahisi mnaweza fanya nyinyi kama wanaharakati na pia nyinyi ambao ni wanafunzi ambao mnatetea masala kama haya katika vyuo vyenu, ndio kuhamasisha watu wajue swala kama hizi, wajue sheria inasema nini, wajue sera ambazo zimebuniwa na jinsi gani sera hizo zitatekelezwa? Alice.
Kitu naweza sema kuhusu hiyo ni kuwa katika utetezi wangu ama katika hii safari ya utetezi wa haki za vijana, huwa napenda kuambia vijana ama wale wenye wako katika vyuo vikuu wafanye kazi na the Student Representative Council. Hao ndo kama nuru ya wanafunzi kule juu. So hata wanapo wale first years wakijoin, siwa kuna orientation in every institution, huwa lazima orientation iko. So huwa nasema juu hii generation yetu Gen Z hatupendi vitu ati tumeita orientation hakuna chakula, mi siendi. Ama tumeita orientation hakuna, yani wanataka incentives. Lakini kitu wanafaa waelewe ni kuwa wewe mwenyewe kama kijana unafaa uwajibike. Ukienda pale orientation utameet hao SRC. Ukimeet na wao ndo utajua hizi sheria ziko vipi, na nikijipata kwa situation kama hii nitafanya nini ama nitaenda kwa nani. Kama nitaenda kwa counselor, haya. Kama nitaenda kwa disciplinary committee ama labda ule dean of students anisaidie, hivyo ndo tafuata. Inafaa sisi kama vijana tuwajibike. Hakuna mtu aliletwa kwa hii dunia na mwenzake, ulikuja kivyako na utatoka kivyako. Na mimi husema sheria ni, no, not sheria, maamuzi yako ni matokeo ya kesho.
Kabisa.
Ukiamua kujiweka kwa situation ya kulala na mwalimu, ujue tu kitakuramba siku moja.
Naam.
Ukijiweka we mwenyewe, haya, utakuwa sawa.
Naam. Zile maamuzi utayofanya ndio ile ambayo Itasema ni nini hapo kitajiri hapo mbeleni. Nataka pia uligusia ama ulichangia tu swala ambalo nilikuwa nimemuuliza kuhusiana na uhamasisho na jinsi tunaweza wahamasisha na pia tunaweza fanya vipi viongozi wa wanafunzi katika vyuo wawe pia wao wanawajibika kuhamasisha pia wanafunzi katika vyuo tofauti.
Na tukiangalia pale tuko katika dunia, tunaendelea kwa mhondo, rather tunaenda kwa mambo kuhusiana na mtandaoni.
Naam.
Ukiangalia jinsi sisi wanafunzi wa AMREF tunavyohamasisha wanafunzi, especially when to do with haki za kijinsia. Wengi wetu tunapenda kwenda katika sekta, tunaleta vitu za burudani, lakini during that particular point bado tunaongelea vitu kuhusu haki za kijinsia za wanawake au pia za wanaume, manake wakati mwingi tunapenda kuweka wanaume kando, lakini pia tunajua wao pia wako duniani hii na wao pia wanakuwa waathiriwa katika vitu kuhusu kijinsia. Kama sisi wanafunzi na viongozi katika AMREF University, jinsi Alice alivyosema, tuko na orientation. Wanafunzi wanabidi kutuamini. Nikisema nakuja kuongelesha wanafunzi during orientation, napata kila representative wa each class. Nikishapata this representative, natembea na wao, wakuja niambia Ilma na shida moja mbili tatu, mwenzangu kutoka kwenye klasi ako na shida moja mbili tatu, mimi ndo namueleza jinsi ya kuenda. Nikiona siwezi pata usaidizi, namtuma kwa counselor ama namtuma for the dean of students, anaweza msaidia kutoka hiyo sekta.
Naam.
Naam.
Nataka tulegeze kamba kidogo kwa sababu ukisikia tu ukatili wa kijinsia sio tu kwa wanawake, pia kuna ile ukatili wa kijinsia kwa mwanaume.
Naam.
Jinsi kama hivyo, kama visa kama hivyo najua vimeripotiwa katika vyuo tofauti. Swala kama hilo mlikumbana nayo na mliichukuliaje?
Ukatili wa kijinsia sana sana kwa mwanamume, siwezi sema hilo ni swala geni. Ni jambo ambalo linatendeka, lakini huwa wanaume hawataki kuiongelea kwa sababu ya wanaogopa vile wataonekana, kuchekwa, na pia unyanyapaa. Sasa mimi nishaipata rafiki yangu mmoja aliwahi nieleza kuwa aliwahi pitia jambo kama hilo, lakini hakuwa wa AMREF, alikuwa wa Kenyatta University. Na alipojaribu kwenda kutafuta msaada kwa Student Representative Council, badala wamsaidie walimshame, walimwaibisha, wakamtroll online. At the end of the day kijana alishikwa na depression. Unaona? Na kusema ukweli hilo si swala zuri kwa sababu wajua ukatili kama huu huwa unachangia kwa kudidimia kwa akili. I mean afya ya akili.
Naam.
So ni vizuri pia tunapounda hizi sera kule juu, sera hizo zi favor both sides, female and male. Yeah, that hivyo ndo kitu naweza sema.
Naam, tumeona kuwa wanaume wengi wameumia sana kwa kunyamaza, wengi hawataki kujitokeza na kusema lalama zao kama Alice alivyosema. Ungechangia nini wewe pengine, ungewasihi nini wale ambao ama mwathiriwa mwanaume ambaye amekuja sasa hivi kwa mfano amekwambia kama Alice alivyosema, niko na hichi na hichi na hichi na napitia masuala kama haya, ungemshauri vipi?
Naam, ningependa kusema kuwa kuripoti si aibu wala ni ushuhuda kutoka kwa mwenzako. Hivi sasa ningesema kwamba mimi kama Najma na kuanga so open na watu. Alice kuja kuniambia Najma ni moja mbili tatu, Jeff akuja niambia ni moja mbili tatu, lazima ukuwe pale unawasikiza na usilete the aspect of unajua jinsi jamii inataka kuweka mawazo kuwa wanaume hafai kuwa na vitu moja mbili tatu anavyopitia katika jamii. Sasa ukileta mwanaume hapo muelezee kwamba kila mtu kwa hii dunia anaweza athiriwa na hivi ndivyo tutaenda mimi na wewe. Nieleze ni moja mbili tatu, nitakwambia moja mbili tatu, uende kwa counselor, kama utaenda kwa mtu mwingine sawa, lakini at least tukuwe na a listening ear to these people. Maanake most of the time tunakuja kwenye jamii tunasema oh, akishaniambia Abdi mimi nina shida, mwanamke amenifanyia moja mbili tatu, tunasema ah, sasa aje tu unaenda aje mwanamke anakufanyia hivi, bila kufikiria chanzo cha nini kilicholeta mwanaume kwako. So tuache the aspect of generalizing na kufanya wanaume wakae as if wao wako na nguvu na wafai kupitia chochote. Tuwasikize na tuwapatie usaidizi.
Na
Naam.
Naam.
labda pia kuongeza, pia ni vizuri katika mitandao yetu ya kijamii tuhamasishe Wanaume chanya, positive masculinity.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mitandao zetu za kijamii mingi huwa ni kuna just a lot of things on negative masculinity. Ati yo mwanaume hafai kulia, ati yo mwanaume hafai kukaliwa na dem. Yani maneno tu mingi zenye mi huona si haiambatani na vile mwanaume anafaa kuishi.
Na mwelekezi wangu kwa masikio ananiambia kweli mwanaume anafaa kulia.
Hapana. I mean, kuna situations zingine sasa kama sahii mtu akifiwa asilie.
Naam.
Unafaa lia ikutoke.
Kabisa. Nafikiri mwelekezi wangu ameipata hiyo lia ikutokea. Nataka tu angalie tu baadhi ya mpango ambayo mnaendeleza katika ama kampeni ambazo mnaendeleza katika vyuo vyetu tofauti. Labda tu mtuambie angalau tujue ni mbinu gani mwafaka ambapo kila mwanaharakati ama kila mwanafunzi anafaa kuichukua ili akuwe katika mstari wa mbele kuitupilia swala hili ya ukatili wa kijinsia kwenye kaburi la sahau. Nianze kwako Najma.
Naam, ningependa kwa kusema mimi na Alice na wenzetu katika shule cha Amref University tunapenda kuzungumzia vitu kuhusu afya za uzazi au ngono au vitu kuhusu dawa za kulevya, maanake vitu hizi ndio zinachangia vitu kuelekea ndivyo zinaelekea. Mnapo Januari mwaka wa 25, Alice na wenzangu tulikaa chini tukafikiria watu hupenda burudani, watu hupenda kutokuwa kwenye darasa. Tukasema tunataka kuongelea haki za kijinsia, tutafanyaje ndo maana tupate a good number coming for the particular activity. Tukadecide kwenda kwenye what is it called, arboretum, just getting out of the environment. Tukaangalia watu hawataka kwenye darasa, twende nje tuangalie ni wapi wanafunzi wanapotaka kuenda, place yenye unaangalia the environment is so green. Tukakaa chini tukasema let us bring other universities, maanake ukiangalia vyuo vikuu vingine hawana uhusiano na afya. Unapata engineers, unapata pilot. Ukiweza jaribu kuelezea hao watu vitu kuhusu haki za kijinsia hawaelewi. Hawaelewi kabisa nini kinachoendelea.
Naam.
So tukasema tuketi chini to invite these universities, tukae sisi wote tuongelee vitu kuhusu haki za kijinsia, vitu kuhusu dawa za kulevya.
Nataka nikukatize kidogo. Naarifiwa kwamba Rais William Ruto sasa hivi anazungumza kule Industrial Area ambapo alikuwa anazindua nyumba ama makao ya polisi katika eneo hilo, na sasa hivi naarifiwa kwa rais anazungumza, tupate nini kinajiri.
Easy or understood initially, but everybody comes round finally to know that this is good for Kenya. And especially because we all agreed that this is the direction we all should go. So, ladies and gentlemen, I don't want to belabor the point. I have said what I wanted to say. This is a beautiful moment for us as we celebrate this housing complex, and therefore it is now my distinct honor and privilege to officially declare CBK Police Housing Complex officially open. And now from July 1, we will have new occupants to this place. And I wish them well as they come here. Thank you very much, and God bless us. Asante.
Naam, mtazamaji, huyo ni Rais William Ruto akiwa tu anazindua tu makao kwa maafisa wa polisi kule Industrial Area, akisema kwamba mwezi ujao tarehe mosi watakuwa wenye kuingia kwenye makao hiyo ya maafisa wa polisi. Karibu tuendelee tu na mahojiano yetu hapa tukiongelelea tu swala nzima la ukatili wa kijinsia. Na Najma, ulikuwa umezungumzia baadhi tu ya kampeni ambazo mnaendeleza wewe na Alice. Naam.
Naam. Nikiendelea na jinsi nilivyosema pande sekunde mbili zilizopita, ni kwamba sisi kama wanafunzi tunapenda kuleta wanaume katika mazungumzo haya. Wakati mwingi tunapokuwa shuleni tunaangalia ni jambo gani kinachoenea kwenye jamii. Jinsi tunaangalia kwamba kuna ukatili wa kijinsia, unaangalia vitu kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Tunaenda shuleni tunaangalia ni wakati upi mwafaka wa kuwa na webinars. Ndio sasa tulete wanafunzi wote, wale wenyewe wasipofika shuleni na wale wenyewe wako kazi, wanaweza kutujoin katika conversation hayo, tupate aspects za wanaume na wanawake katika sekta fulani. Naam.
Naam, Alice, unahisi ni Watu hawana ile uhamasisho ama ufahamu kuhusiana na visa vya ukatili kama hivi, ama ni ile tu mandhari ama muktadha ambayo mtu inampata wakati fulani kuhusiana na swala kama hizi?
Zote.
Naam.
Kwa sababu unaona sasa, acha nizungumzie kuhusu hawana ufahamu. Kwa sababu pia ukiangalia haswa katika vyuo vikuu hakuna policies ama labda ziko lakini hazitekelezwi, na hata kama zinatekelezwa huwa hazina usawa wa jinsia, zina favor sana mwanamke.
Moja.
Mwanamke sana sana, kijana anachwa nyuma. Sasa kitu naweza sema ni kuwa tunapounda hizi sera kule juu ni vyema pia ziwe na usawa wa kijinsia, jambo la kwanza, na pia jambo la pili tuelimishe wanafunzi wetu kuwa hizi policies ziko, na ukijipata katika situation fulani kama ubakaji, labda hiyo situation ya kulala na mhadhiri wako, unajua vile utaripoti ndo pia usijulikane. In other words, whistleblowing. Like in Amref, in our school, sasa shule yetu, whistleblowing namba yenye ni moja na mtu mmoja tu ndo anaweza access, ambaye ni huyu CEO wetu Githinji Gitahi. So kama ukijipata kwa situation kama hiyo, ni yeye tu ndo anaweza access hiyo information. Number two, hiyo story ya uhamasisho. Nimesema tuhamasishe wanaume chanya, jambo la kwanza, na pia sisi kama wanawake tujitunze. Unaona, tusijiachilie. Unajua pia ukijiachilia unapata vitu mbaya mbaya.
Unamaanisha nini? Ufafanue kidogo ukisema ujitunze, ujisitiri.
Jitunze, jisitiri kama mwanamke. Ona kama mimi mahali nimetoka, utamaduni wa kwetu yani inataka mwanamke, ina emphasize mwanamke ajisitiri, vile unavovia, unavaa na pia vile unajiconduct as a lady, it really tells a lot.
Naam.
Na mi waambia vijana nikiwaelimisha kule kwa jamii zao, quality attracts quality. Ukiwa mwanamke mzuri utapata mwanaume mzuri and vice versa.
Naam.
So sisi kama wanafunzi pia we should learn to conduct ourselves vizuri.
Naam, Najma, kando na utekelezaji wa zile sera ambazo zimebuniwa, ni nini hasa tunaweza fanya katika vyuo vyetu tofauti ili kuhakikisha kuna mazingira salama ya wanafunzi kukaa, kusoma na kuendeleza maisha yao?
Mazingira salama hapa itakuja handi, maanake nikisema tunaleta policies within Amref, au wanafunzi wanaweza pata hizi sera haje kwa urahisi, na akipata hizi sera wataitumia aje?
Naam.
Maanake Alice amesema tuko na laini ya kusema kinachopitia. Huyu mwanafunzi atajuaje kuna hii laini? Kuhamasisha. Lakini pia before nikuje kwenda kwa hii laini, lazima nikuwa nimepitia mtu nimweleze jambo moja mbili tatu, lakini huyu mtu kama si ule mtu friendly ama mtu bora ambaye unaweza kaa chini mzungumze kitu, maanake anaunyanyapaa ama atakufikiria kivingine, hapo pia ndo changa uingia.
Naam.
Manake unapata wanafunzi wanakishirikana na wahadhiri wao, wanamweleze kitu, huyu mwanafunzi atafikiria nikishamwambia huyu mwalimu kisha nini, ataenda keti kwenye staff room aseme moja mbili tatu za Ilma, walimu wanakuja wananiangalia uko like nini mbaya na huyu mwanafunzi. So ningependa kusema wakati tunaleta hizi policies ndani, wakati tunaleta counselors ndani, tunaangalia ni wagani wako friendly ama ni wagani wanaweza zungumza na wanafunzi vizuri na ukibora, ndio maana wapate usaidizi. Naam.
Naam, Alice, nataka nikuulize swala hili ambapo sasa hivi ambapo tuko katika wakati wa mtandao, ukipenda mtandao wa kijamii, so, tunaweza lihusisha aje vijana katika vyuo tofauti ambao pia wanafanya sanaa ili kuhamasisha watu kuhusiana na ukatili huu wa kijinsia?
Kwanza hilo ni wazo zuri sana kwa sababu tulikuwa tunalizungumzia juzi na yeye.
Naam.
Mitandao ya kijamii saa hii ndo ile njia rahisi sana ya kuspread information. So na pia sidhani kama hii generation yetu sisi Gen Zs tunapenda kukaa chini tusome. So heri utumie kitu kama sanaa, creative arts, music, muziki, Paintings kuzungumzia vitu kama hizi za ukatili wa kijinsia.
Naam.
Na labda kutaja, ningependa kusema kuwa nishaijipata huko Dandora, Dandora Phase 2, na wako na kituo, should I call it a resource center, enye wanatumia ku spread health information kutumia muziki. So kama COVID-19 walitoa nyimbo ya COVID-19, na ukweli ukisikiza huo wimbo wana spread info, yani siwezi sema hata siwezi kaa chini, yani ni rahisi hata kuliko ile kusimama sasa nianze kufunza watu, kwa sababu wajua muziki unavutia, arts, visual arts zinavutia. So ni vizuri pia sisi wanaharakati wa visa vya ukatili wa kijinsia tukuwe na creative arts, tutumie creative arts, muziki, visual arts, na pia hizi spoken word kuzungumzia maswali kama haya. Na hata ukiangalia ule wakati wa 16 Days of Activism mwaka uliopita, hizo ndo vitu zilikuwa zinatumika sana kuzungumzia visa vya ukatili wa kijinsia.
Labda ungetaka kuliongezea jinsi ambapo tungeweza ama tunaweza kuwahusisha vijana na talanta zao ili tumalize ukatili huu wa kijinsia.
Napenda jinsi Alice alivyosema alikuwa Dandora wakati wa mwaka jana. Lakini pia nikiangalia jinsi tunaendelea kusupport or rather kuangalia jinsi ya watu wanafanya vitu, are we there for them? Maanake walitoa kitu, sijui mimi, sijui walitumia mtandao upi kueneza walichofanya. Maanake sasa ukileta support katika hizi jamii, especially wale kutoka kwenye village, ukiwa support hivi na vile, ndivyo tutaweza pata information. Lakini wakifanya vivyo vikwao, lakini hatuelewi, hatusikizi, hatutaenda kupata uhamasishaji wa vitu.
Naam.
Naam.
Naam, najua kila safari haikosi changamoto na nyinyi kuendeleza safari hii ya kumaliza jinamizi hili la ukatili ya kijinsia katika vyuo vyenu na pia kwa wanaharakati, najua safari lazima kuna changamoto. Moja wao ambao najua ni pesa, ukipenda ufadhili. Labda mnaweza nigusia tu moja mbili tatu baadhi ya changamoto ambazo mmekumbana nazo nyinyi kama wanafunzi na pia wanaharakati ambao mnashughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Nianze kwako Alice.
He, hapo kwa fedha ni ukweli. Tunapotengeneza hizi activities lazima huwa kuna budget. Na budget kama sasa ni tuseme Amref University tuko na kama activity yetu ya 16 Days of Activism, lazima kuna budget ya kufinance vitu kidogo hapa na pale. Lakini sasa changamoto huja hapo kwa fedha, kutoa pesa. Labda nyinyi mko na budget yenu ya kama 30,000, lakini shule waambie tuko na 2,000, hiyo 28 mjitafutie. Sisi kama wanafunzi tuamue, because it's a club, tuji sacrifice, tutoe 200 200. Lakini unaona pia ukiangalia si kila mtu anatoka kwenye jamii iko inayojiweza.
Naam, inayojiweza.
So lazima tutahitaji msaada. Ukitafuta pia donors wanakataa kwa sababu ya tofauti, vitu tofauti. Mwingine anaweza sema hii activity yenu si nzuri, mwingine anaweza sema hii yenu come up with something compelling. So kutafuta pesa kusema ukweli ni ngumu, lakini pia kuprovide solution ni kuwa tunafaa pia sisi kama wanaharakati tukuwe na creative ways ya kujisustain sisi wenyewe. Ikuwe sasa ni labda tuuze mashati hiyo siku ndo tupate pesa, ama tuseme tupike chakula tupate pesa, ama tu paint tuuze hiyo painting tupate pesa. So lazima we need to think of ways za kujisustain sisi wenyewe.
Naam. Na najua hiyo ni kazi ngumu sana kwa nyinyi ambao ni wanafunzi pia na bado mnajaribu kutetea haki za kibinadamu.
Sana.
Mwelekezi wangu amesema muda umetupa kisogo, niko na tu dakika moja. Nataka kila niwapatie tu kila mmoja sekunde 30. Neno lenu ya mwisho kwa mwanafunzi anayekutazama sasa hivi, msichana anayekutazama sasa hivi na mtu yote ambaye anakutazama ambaye anajihusisha na swala hili la haki za kibinadamu. Najma.
Kabla sijajibu swali lako, ningependa kuchangia kwa jambo ambalo Alice amesema. Ukiangalia Tuko na shida ya kifedha, lakini pia nikiangalia mimi kama mwanafunzi ambaye ni Gen Z najaribu kuelewa hizi harakati, I still need exposure. Lakini unapata sisi kupata more information about these particular things pia inakuwa shida. Maanake unapata kuna summit, kuna conference, lakini mimi kama Ilma siwezi jipeleka pale, maanake expenses ni quite expensive.
Naam.
Na bado nahitaji kupata hizi information. So unapata saa zingine tunataka kusema kitu kwenye society, lakini before uende seme kitu lazima ukuwe na lakini hauna.
Naam.
So unaangalia jinsi gani unaweza pata information.
Hauna.
So tungependa kama kuna conference, kama kuna summit, at least to invite wanafunzi ambao wana jambo ya kusema. Ningependa kusummarize kwa kusema kwamba uhuru wa amri, or rather, uhuru wa mwili au ridha katika mwanafunzi ama katika kijinsia kwa mwanaume na mwanamke si kitu ambacho tutachukulia kwa wepesi, maanake huu ni mwili wangu, ni mimi inabidi kuamua. Lakini nikisema kuna kuripoti na nisipojiripoti mwenyewe najiletea shida. So uhuru wa kwenda kuripoti lazima ukue pale. Mimi kama Najma ningependa kuambia wanafunzi au mtu yote anayopitia shida yoyote, tuko na hotline Kenya 1190. Hapo mtu anaenda kusema shida yoyote anayopitia, hakuna mtu atakufuata. So kama unajua hiyo nambari, ukipata mwenzako kama Alice, kama Jeff anapitia shida kama hii, unamwambia tumia hii namba utapata usaidizi. Naam.
Naam. Neno lako la mwisho tafadhali.
Kwa kumalizia, ningependa kusema kuwa tuhusishe kama jamii, tuhusishe jinsia zote katika kutengeza sera za kumaliza hili jinamizi la ukatili wa kijinsia. Mwanaume asiache nyuma, mwanamke asiwachwe nyuma. Sote tunachangia kuwa katika jamii moja. Na kama mwanamke pia jitunze, kama mwanaume jitunze. Quality attracts quality.
Naam. Asante sana mtazamaji, huyo ni Alice Mkamaganga ambaye ni mwanaharakati na pia ni mwanafunzi na pia Najma Ilma ambayo pia ni mwanafunzi na pia mratibu wa mipango, akitusaidia tu kufafanua na kudadafua kwa kina swala nzima la ama ukipenda jinamizi hili la ukatili wa kijinsia. Shukran tena sana kwa muda wenu mtazamaji. Kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Mwenzangu Bentroy Njue tayari kwa studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi, hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.